Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amewataja watu ambao wanapendana kwa ajili ya Allah, na ikiwa kama itabidi kutengana na kuchukiana, watachukiana kwa ajili ya Rabbul Izzati wal Jalal. Leo kwa sababu miunganiko yetu au muungano wetu umejengekewa kwenye dunia, maslahi, huyu kwake napataga kitu fulani, au huyu kwake naweza nikapata jambo fulani, ndiyo tunatengeneza al-ulfa, tunatengeneza ule undugu, tunakuwa pamoja kwa ajili ya almasalihu dunyawiya, maslahi ya kidunia, kiasi ambacho tunakuwa tunacheleana kwenye haki. Unaona, huyu ni tajiri wangu mimi, nikimwambia haki hii inawezekana labda yale maslahi ambayo nilikuwa nikiyapata hapa yatavunjika. Huyu ni mtu ambaye ananisaidia sana, nikiwa na shida zangu ndogo ndogo anazikidhi mapema sana. Huyu nikimwambia hili jambo analolifanya kuwa ni baya, maslahi yangu yatatoweka. Ndugu yangu Muislamu, haya siyo mapenzi ambayo alituhusia kwayo Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Anasema Rabbul Izzati wal Jalal mwishoni mwa Suratul Mujadila, Allah anasema la tajidu qauman yu'minuna billah, hautowakuta watu ambao waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala na wameiamini siku ya mwisho, yuwaduna man hadda Allah wa rasulah, wanawapenda wale ambao wanamfanyia Allah uadui na mtume wake Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, walau kanu abaahum, hata kama watakuwa baba zao, au abnaahum, hao hata kama watakuwa watoto zao, hawatazami hivyo, hata kama atakuwa ni nani, awe sijui ni bosi wako, awe kiongozi wako, awe ni nani, haki itabaki kuwa haki na batili itabaki kuwa batili. Sio kwa sababu ya mapenzi yenu muharamishe halali na muhalalishe yale ambayo aliyaharamisha Allah subhanahu wa ta'ala. Sio kwa sababu ya undugu wenu na ukaribu wenu mje muharamishe aliyoyahalalisha Allah na mje muhalalishe yale ambayo aliyaharamisha Rabbul Izzati wal Jalal. Ndugu zangu Waislamu, tuweze kushikamana na mshikamano wetu uwe ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wale ambao watashikamana kwa ajili ya Rabbul Izzati wal Jalal, Allah atawapa nguvu, Allah atawapa mwelekeo uliokuwa sahihi. Lakini wale ambao watakaoungana kwa ajili ya dunia, Allah subhanahu wa ta'ala atawafungulia dunia, lakini akhira hawatakuwa na chochote mbele zake Allah subhanahu wa ta'ala. Man kana yuridu hartha al-akhirah nazid lahu fi harthihi, yule ambaye anayetaka vitu vya akhira, anayetaka matunda mazuri akhira, basi tutamzidishia katika hayo ambayo anahitaji. Waman kana yuridu hartha dunya nutihi minha wama lahu fil akhirati min nasib, na yule ambaye anayetaka vya dunia, malengo yake makubwa ni dunia, kila ambacho anachokifanya yeye ni kwa ajili ya dunia, Allah anasema nutihi minha, tutampa kipengele fungo, tutampa fungo fulani la dunia, tutamkabidhi, lakini akhira hatokuwa na fungo lolote, akhira hatokuwa na lolote lile. Lakini sisi tumejalia hamu zetu zote, himma ndani ya nafsi zetu ni sisi na dunia tu, mpaka tumemsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Fala taghurrannakum alhayatu dunya, maisha ya dunia yasikupumbazeni ndugu zangu Waislamu, mpaka mkaja kupoteza sifa nzuri ambayo mlipewa na Allah subhanahu wa ta'ala.